Tumetuma timu kufanya uchunguzi zaidi, na baada ya hapo tukisha tathmini tunataka kufahamu hapa ni gilba ya wafanyabiashara hasa mawakala au tatizo ni nini?
BMG pamoja daima.
Hili swala tumeliona, tumelifanyia kazi kama kamati ya ulinzi na usalama. Tumegundua kuwa sasa hivi simenti wilayani Bunda inauzwa ni kati ya 22,000 hadi 23,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Kuna sababu zinazoelezwa, sababu mbalimbali zinaelezwa pamoja na wauzaji wa jumla na rejareja, lakini tatizo tumeligundua ni kwa hawa mawakala, kwa sababu hizo sababu baada ya kutuambia tukaona hazijitoshelezi. Kamati ya ulinzi na usalama tumeendelea kufuatilia mbali zaidi na tunafuatilia hadi viwandani kule sababu zinazoelekezwa na hata kwa hao kuainisha mchanganuo wa nini kinasababisha swala zima la mfumuko wa bei ya saruji. Tunasema hivyo ni kwa nini, ndugu zangu wananchi? Tukiacha hivi hivi iendelee, watu wanajipangia, TUTAUMIA. Na hamtaumia nyinyi tu, hata serikali na miradi ya maendeleo ambayo imeshakokotolewa tayari fedha ya mfuko wa simenti tayari, hiyo miradi haitakamilika. Kwa hiyo baada ya kupata hizo sababu ambazo zimeelezwa na wauzaji wa rejareja na mawakala, tumetuma timu kufanya uchunguzi zaidi, na baada ya hapo tukisha tathmini tunataka kufahamu hapa ni gilba ya wafanyabiashara hasa mawakala au tatizo ni nini, na baadaye tutawapeni taarifa. Lakini hiyo bei haikubaliki. Nilishawaeleza hata hapo nyuma kwamba simenti ya wilayani Bunda mfuko mmoja wa kilo 50 inatakiwa uuzwe kati ya shilingi 18,500 hadi 19,000, lakini kwa sasa hivi imeshuti kwa bila sababu ya msingi, na ukiangalia zile sababu hazina mashiko. Tumeendelea na kufanya utafiti. Wananchi, naomba mtuvumilie wakati tunaendelea, tunaingia kazini, watu wako kazini. Tukishapata hizo documents, nyaraka hizo, tutarudi mbele zenu, hata kupitia vyombo vya habari, hata kupitia barua za maelekezo, kuwaambia uhalisia ni huu.